Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ni kama Simba wameanza kuonyeshewa njia rahisi ya kwenda kucheza hatua ya makundi ya CAF Champions League. Ni kama njia ya Simba sasa imeanza kuwa rahisi kwa sababu wapinzani wao wameanza kujimaliza wenyewe. Kwa nini nasema hivi? Ni kwamba wapinzani wa Simba Sport Club kwenye hatua ya pili ya klabu bingwa Afrika, na maanisha Primeiro de Agosto ya Angola, wanazidi kuwarahisishia Simba kazi baada ya kumtoa kwa mkopo mshambuliaji wao hatari Ambrosine Antonio Salvador kwenda kwenye klabu ya AEK FC ya Ugiriki, ambacho mkataba wake wa huyo mchezaji ambao wamemtoa kwa mkopo una kipengele cha kumuuza moja kwa moja. Ambrose ana umri wa miaka 20 na anafahamika kwa jina la utani la Azini. Msimu uliopita alichaguliwa kuwa mchezaji bora chipukizi wa ligi ya Angola baada ya kuingia kambani mara 11 na kutoa asisti tatu za mabao ambazo ziliwasaidia De Agosto de Angola kupata ushindi kwenye mechi muhimu. Sasa hii taarifa inaweza ikawa nzuri kwa Simba Sport Club kwa sababu Simba Sport Club watakwenda kukutana na De Agosto Angola kwenye awamu ya pili ya CAF Champions League, na ikiwa kama watawafunga De Agosto de Angola basi watakwenda kwenye hatua ya makundi. Taarifa njema kwa nini nasema kwa Simba Sport Club? Kwa sababu kama yule ambaye amekuwa ni mwiba kwenye safu ya ushambuliaji ametolewa kwa mkopo, kwa maana hiyo basi mabeki wa Simba watakuwa wameweza kupumua kidogo na safu ya ushambuliaji wa Simba inaweza kujiimarisha, kwa sababu timu inapokuwa vizuri nyuma, basi hata mbele watu wanaweza kupanga mashambulizi ambayo yatasaidia wao kupata ushindi. Simba Sport Club na De Agosto de Angola watakutana kuanzia tarehe 8 Oktoba na mechi ya marudiano itakuja kuwa ni tarehe 15 ambayo itakuwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mechi ya kwanza Simba wataanzia ugenini. De Agosto de Angola wana nini mpaka wameamua kumtoa mtu ambaye wanamtegemea kwenye mabao kwa mkopo? Labda kuna ziada ya silaha ambayo wameificha na Simba Sport Club wataifahamu, lakini itafahamika tarehe 8 na tarehe 15. Usisahau kusubscribe na kuturn on post notification kwa ajili ya kuendelea kupata habari zote za michezo na burudani kila saa, kila dakika tunakusogezea hapa. Lakini taarifa kubwa ukumbuke pia Simba Sport Club wataelekea Zanzibar leo hii kwenda kucheza michezo ya kirafiki miwili ambapo watacheza Septemba 25 na mwingine utakuwa ni Septemba 27 kwa ajili ya kuendelea kukiweka kikosi kwenye utimamu sahihi. Till next time, bye bye.